Gen Z, Goliath ama Steve Simple Boy? Amua, si ni watu. Si ati hawana, si wako na
Atheist like wenye walikuwa like hiyo the word of God haikuwafikia, but like they were good people, they did the right thing, bado wataenda heaven hadi kama kwa Kristo.
Wewe umesikia heaven ni 116 peke yake ndo.
Hata mi na believing
Soul ties inakuwaga tu mi hiyo ndo naogopa na bodies.
umejiwekea
Si mkikulana sio exchange like hiyo ni soul ties mko nayo tayari. Mi naaminigi hivyo, naona siwezi kuwa na body, siwezi risk kwa ho. Hey guys,
mkono ufala.
mi sijui nitawakaribisha au si wataona.
Lole lole lole. Lole lole lole.
Bora mnasikia mko fiti, amko njaa.
Fridays are here for you.
Episode
Au mnawajua Wambui wa Jakehe alikuwa hapa last podcast.
Exactly. Stay.
Huyu ndo permanent host, amekuwa akifanya very temporary jobs.
we kichwa malenge waja what?
Temporary jobs.
Ati tempo, we nyamaza.
We permanent host unafanya temporary jobs.
Unajua we kanza ka side nigga unafaa utulie. You're my side nigga.
Mimi nimefanya kazi
Hawanaga
Ndio maana hata
yangu.
kelele.
tumekutupa huko juu.
Haya.
We tulia. Kelele ifai.
Mngeniweka katikati kaa ule kijana wa Shamakhokho. But ni sawa. Continue, aluta continue.
Tuko episode
Oh. Tuko episode 11.
11.
Hiyo yote mimi niliwachia ngapi?
Naona temporary permanent host, temporary job.
3. We nyamaza wewe.
Sawa.
Nilikuwa nimeenda kwa nani? Nilikuwa nimeenda kuongea na Ruto. Unajua tunafaa tutoe Ruto.
Ruto anaishi State House Kitale.
Type shit, type shit. Nilikuwa na Ruto, tulikuwa vacation na Gachagua ndo tumerudi jana.
Tuta.
Tutakupiga mawe mzee.
Unaona?
Sasa wametoka kukuwa na Ruto vacation ama ni?
Oh, bidhaa nilikuwa niwaambie story. Sasa nina story funny. Ni ndo simu yangu ibiwe. Hii mwaka sikuwa na simu. Acha niwaambie. Unaona tukifungua mwaka first kutoka kwetu.
Tulifungua mwaka, tunafunguanga mwaka.
Si tunafungua kwani inafungwa?
Si ianzangi tu fwa.
Haianzangi hivyo. Wewe unaishi wapi wewe? Hebu toka huko ndani. Tunafunguanga mwaka tukifungua mwaka.
Kufungua, like kufungua shule inaeleweka, kufungua mwaka.
Inakuwaga kama curtain kufungua mwaka. Kwani mbona ikuwe first? Sio inakuwaga 30 alafu first.
Tabas, tulifungua mwaka.
Tukifungua mwaka nilikuwa Kitale. That city of, you know, shories, mabadis. Nilikuwa huko. Kidogo niibiwe simu.
Okoyo shaona badi Kitale.
Yaani nashangaa.
Wewe wote umefika Kitale.
Haya.
Kitale si ni ile ya Waluya.
Kitale ni ya Waluya. No Kitale slander shall be tolerated. Mi hapa mniwezi. Kitale tusianze. Msikize kwanza.
Ni ya Waluya. Sawa, sema story.
Waluya bado.
Tunajua ni ya Waluya.
First mwanzo Kitale Ruto.
Kidogo niibiwe simu. Nilikuwa na mabeshte yangu fulani hapo. Au akahepa. Beshte yangu tukasanya simu zote tukapea beshte yangu akatoroka. Au wezi wakanishika mimi. Wakasema nitoe saa.
Walikuwa na time ya kukusanya simu wezi wako wamesimama.
Walikuwa na time lakini walimsanya sana. Alafu
Hawakuni simsikie.
Haya.
oh.
Walikuwa wanataka kuninyang'anya. Sijasema walininyang'anya. Unaona nyinyi venye nyinyi watu wa kuongeza chumvi.
Story ni yako, story ni yako.
Si ndio?
Okay.
Walikuwa wanataka kuninyang'anya saa.
Aya, leta back.
Kwanza walinivuruta wakaniuliza kwanza umevaa nini? Huyo mtu akanivuruta hivi sweta. Akaona hii.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa around saa 5 saa 6 usiku. Katika kuninyang'anya saa.
Hujasikia hiyo joke. Hiyo joke ni deadly, sawa.
Uko na dry jokes, dad jokes. Sawa.
Lame jokes.
Sasa wakataka kunibia hiyo saa. Na hiyo saa nilipewa na boyfriend yangu. No, rafiki yangu wa kitambo alinipea. Sasa
Sasa.
Saa ingeenda.
nitakupiga.
Sasa.
Nitatoka kwa hii pod.
Sawa, endelea.
Huyu kwanza, huyu. Time out.
Simi na emphasize.
Wewe unafaa ukuwe na time out. Sasa
Wallahi guy.
nikahepa, nilimanage kuhepa, ngojeni. Nilimanage kuhepa. That was the first incident, ilikuwa niibiwe simu. Second incident, nilikuwa club fulani hapo Ruiru.
Courtesy of Carl.
Nilikuwa hapo burudani.
Hakuna yenye unaweza tuambia uliibiwa ukitoka kesho.
Relax, tunafika hapo.
Oh.
Second, nikakuwa burudani. Mtu tunaongea, beshte yangu ameibiwa simu, sasa tunaenda kuongea like kulikuwa na drama tu mingi. Mimi nimesimama hapo, kijana mwingine ameingiza mkono kwa mfuko ananivuta simu. Nikamuuliza so unadu? Unadu? Akaniambia nilikuwa ndani ya huko rada. That's the second one. Third one sasa nikaibiwa. Sasa third one ilikuwa sikukuwa hata kesha. Nilikuwa sober.
Utangoja.
That's the Hiyo ndio ilinibore, nilikuwa tu sober, nilikuwa tu sawa. Nilikuwa saa 3 usiku, imagine. Na wakanitoka simu, roho safi tu.
So alikuja kwambia leta tenje ukawape.
Ilikuwa
Azi, sasa ni umeshuka na ngoja cab, watu wa cab venye wajuangi direction. Umesimamia wapi? Nishamwambia niko hapa, niko hapa, nashikilia simu nimwambie sasa we kuja pande hii, niko chini.
nasikia shui.
Kapikipiki shwi.
Lakini bado kabili kama.
Lakini nikajiambia sasa haikukam, sasa angekuja aje? Like mi niliibiwa simu nikatoka hapo like saizi ni gani?
Tricky.
Hata huyu mtu akwende huko, huyu mtu akaba akwende huko.
And what is the government doing to curb this situation?
Mi nitajua aje? Siulize Ruto.
Nini? Hadi imekupita.
Nini?
Aya, endelea na story. So si imekupata?
Sasa hivyo ndo sasa alitokwa simu man.
Imagine.
3 after 3 instances.
Imagine nika Mungu alikuwa ameshikilia lakini kafika guardian angel wangu akasema chako iende.
Si basi hizo ni skill issue, unatoka aje simu? Be like me.
Wewe bweka tu.
Sasa unajua wewe mwenyewe unakaa mwizi, mwizi ataibiaje mwizi mwenzake?
Sasa hiyo ni skill, ndio maana nimesema skill issue.
Sasa ndio maana nimeweka dread.
Be like them. When you go to Rome, do what the Romans
Oh.
Nimeweka dread na sababu.
do.
Sasa
Nikisimama aka usiku na niko na mapete nimenunua. Nikipita pita.
Za rhino na ndovu.
Bas, nikipita pita hapo jioni tu oya chude chude.
na zile manini masilva za ule boys anaitwa?
Hello.
Patelo.
Patelo na D. Alafu unaongea ta.
Na utoe hizi ni aesthetics za cool kid, watakuibia ukivaa hizo.
Tatoa.
Si utapigwa nyongo lo mzee.
Tatoa, relax. Next time tukikuja podcast, hapo atakata niingie. So mko na huyu. Mko na
Chester siweke dread hadi yeye.
by that twende nikupeleke penye mimi niliwekwa.
Unaongea na mimi?
Si ndio?
Twende basi.
Wewe usiweke hata dread, wewe utakaa nini?
Si mimi nilinyoa msee.
Utakaa fani.
Travis Scott, nonchalant redhead.
Taka ile samaki ya Travis Scott.
Saaje msee.
Ngoja, ilikuwa tucheze game gani? Mtakati hiyo part yenye nimesema.
Part gani?
Unangoja kala kat.
Carl, utakat. Usiniundie sticker. So umejam nini?
Amekat.
Tuassume atakat.
Takat, si ndio? Akapenda.
Wewe endelea tu kusema cut tu hatatoa.
Mi nitakupea.
Haya. Cheza game.
Nimeannounce. Nacheza smash or pass.
Carl, smash. Chester, smash.
Nilijua uko na shida.
Haya basi, hawa mlikuwa mnauliza. Haya.
Tell me like celebrities.
Unajua by the way tuko na 9 minutes hebu tufanye.
Oh, celebrities.
Tungefanya celebrities. Celebrity mgani wa Kenya? Kenya kuna celebrity.
Kenya kuna celebrity.
Socialites wa Kenya.
TikTok. Hebu kutofautisha socialite, sijui TikTokers. Crazy, crazy.
Chude chude.
Takat.
Pendwa tu nyuma venye ulikuwa umeweka. Nakafiti.
Walai sitaweka kwa status.
TikTokers si masushi. Chana nao.
TikTokers ni watoto wa South B. Ingia South B unapatana na kila mtu. Si ndio? Mimi nishaipatana na nani aitwa nani ule boy wa South B.
Tala ama anaitwa
Wala, mimi sijui
Huu ni mgani?
nani?
anaitwa nani, ule rafiki wa kina Mluo fulani.
Tala.
Oh.
Ule wa bombastic.
Nishaipatana na yeye South B. Huyo my lips big hivi. Kaza Chester.
Mimi ni mmoja.
But tulikuwa tucheza game. Sana huyu.
Oh, sawa.
Nilikuwa tuanze na masocialite wa Kenya.
Sawa James, mshabat. Ama sema tu.
Smash or pass. Udem anaitwaje?
Alia Khan, smash.
Mchana naye au aliisha.
Kanini?
Sandra Mbu, Tiki Sandra
Kanini smash. Pass.
na Aziad.
Siazi ya obvious.
Una smash Aziad, una pass Tiki. Mieri ni smash Tiki.
Sawa James.
Tiki naomba mechi.
Azia alilipa deni, hamtakuwa kwa manini.
Na nilimwona kwa the big.
Nini? Big nini?
Tuendelee.
Big nini?
Haya.
Aya, smash or pass.
Hii stuff lani ma DJ.
Smash or pass, Patelo ama
Sa Kenya tu mtu tu akikuwa tu na 5 minutes of fame ashakuwa celebrity.
awe relax. Patelo ama akaboy kadogo kanafananaga huyu.
Aje.
Sagani sasa.
Katelo.
Saa mimi nafanana na Katelo aje sasa mzee.
Mko na character same.
Hakuna usikii.
Wako na character same sawa.
Pass.
Ni venye huo unajua kamelelewa tena somehow rich kid. Huyu ungempata huko slums au ni Katelo.
Me, I don't look like that man. Me, a bad man.
Hebu chagua mbio mbio ama nikuwekee wengine.
Patelo na D.
Gen Z, Goliath ama Steve Simple Boy.
Wow.
Amua, si ni watu. Si ati hawana, si wako nayo. Amua.
Hakuna kupasi yote.
Hakuna kupasi yote.
Afadhali Steve wala.
Ai.
Nani?
Ai, Goliath mse.
Ati Steve.
Imagine Eri
Aizi.
Kwa vile
Goliath.
Saa aje msee.
natoshana man.
Lakini Goliath wenyewe uko sawa.
Ah!
Hata unaanza aje?
Nataka style ni mtupa.
Unaanza aje?
Imagine, asibora ni watu, sibora ako nayo.
Like ni mbigi.
Kwa tu kwa wanaume, azi, imagine hiyo sasa ndo inabamba, ingia hadi kwa tumbo.
Ah, shit. Inatokea kwa mdomo.
What does the director have to say after this podcast? The last alisema anafikiria women are polygamous notorious. Aziz.
Au si tense, imagine ina work kama Steve si ako na mtoto sahi.
We shikilia, shikilia tu hivyo.
Sa, oh yeah.
Shikilia for the next 20 hours.
30 minutes.
Mi hebu mniulize smash or pass ama mimi nijichagulie. Acha nijichagulie.
Jichagulie wewe mwenyewe.
Jichagulia kitu
Watu wa Kenya. Azi. Acha niangalie. Awashaisha. Hii Kenya inaga watu.
Ule demu wa nini? Ule demu wa ilikuwa inaitwaje hii ngoma fulani?
Umse uimbaga wimbo
Huyu ngoma, huyu
Wa
ya
dem wa Mawaru.
mawaru.
gani hiyo?
Ngash.
Ile Ngesh na
Gosh.
ni mwingine chop.
Pretty.
Nani? Pritty Vishy.
Pritty Vishy ameiva, sahi ameiva.
Pretty aje?
Sahi amekuwa kwa at least.
Msee.
Acha nikwambie.
Unajua ass imepewa tu audacity. Unafikiri uko na ass wewe ni leng, msee. You are chopped.
Hapana, lakini amejaribu, si kama venye alikuwa na Steve-O.
By the way, amejaribu.
Amejaribu, sahi anakaa kwa badi. Akivaa hiyo wigs na makeup vizuri, Pretty ako sawa.
Ai.
Eri ni mkule akiwa na makeup.
Unasema aje Chester?
Mimi
Azi msee.
As if, think about it.
No story.
Azi.
Si amekuwa msupa.
Amekuwa
Labda
Mi kwanza hata sijaiona dem sura mbaya.
ka umemng'oa kichwa.
Mi sijaiona dem sura mbaya by the way.
But ako on by the way, ako on.
ati mkuleka amemng'oa. Ako
Ako on.
Ako on.
sahi attention yote pa, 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 pa. Kwa Pretty.
Sasa Steve nasikia kurudi lakini venye ako na kitoto.
Sasa aje sasa.
Lakini
Alafu huyu demu wa Steve man.
una uski ngoja, uski endo ashaikuwa interview na watu wa TikTok.
Kulifika aje hapo?
Akasema eti mimi nikilala Steve, nikiamka tu Steve.
Oje,
Unajua nini?
At first I thought ni anataka tu kutrend.
This interview is over kwa sababu nyinyi ni mafala.
Guy.
Game ishaisha, tuendelee na next. Game ya segment ishaisha.
ndio fala.
Eh?
But just think about it.
Wewe ndo host. Enda game imeisha. Hao celebrities wenyu wako chopped chopped.
Sasa tufanye aje? Au si celebrities twende kwa majuu.
Socialites basi.
Oh my, Cardi B ama Lato.
Ama
Oh, hapo sina choice.
nani? Kadi yako na personality smash.
Mshaanza kuwa delusional.
Hata Lato.
Nini hiyo? Si ni hypothesis, hypothetical.
Azi tunasema, si tunasema tu.
Ama ni useless hypothesis.
Mimi naweza tukawa nitumie mtu kaka Cardi B ambaye awe nitumie tu venye unataka.
Nitumie vile unataka.
Nionyeshe hata ni madharau.
Sasa aje msee. Jia nini? Jia ni celebrity.
A celebrity ama venye ameiva.
Kuja unitumie.
Una lose aura msee.
Aya, Cardi B ako on. Mimi napenda Cardi B.
Okay.
Hata kushinda Nicki Minaj.
Tuchapie moja ya kadi.
Verse moja.
Msanii
Verse moja.
Maana driller.
Relax. Relax. Hii keki sitakula peke yangu, tutakula wote.
Acha ziflow kutoka kwa dread hadi kwa ki.
zitablokiwa.
But anyway, nilikuwa niwaambie story nyingine. Mnitafutie mtu. Director.
Unatafutanga wapi? Direct mimi natafuta mtu.
Moen. Msimo mnisaidie kutafuta mtu.
Mtu mgani?
Nataka mtu kama Patelo hivi.
Si ndio zake hapa.
Achana na huyu. Asa aka.
Usimwone.
Ameinua shati nikaona Adidas logo.
Na ukule msee.
Cheki.
By na ukule.
Nitaandikia mamangu email nimwambie. Nitamwandikia email nimwambie
Mwambie siku nzuri huku nje.
Hakulishi.
Sakaja, tuna blame Sakaja.
Mimi na Sakaja amekuwa kila kitu.
By the Sakaja amedu. Unajua nika sijui kenye nini inaendelea. Kwani amedu?
Umetuchelewesha ndio.
Oh, ni yeye. Kwenda huko.
Drive from topic, rudi kwa topic. Ulikuwa unasema topic ni gani?
Gani? Mnitafutie mtu.
Ya boys ama walikuwa wanasema wakora ama wanasema topic ni nini?
Oh, wavulana waongo ka wewe.
Mimi si muongo.
Wanaume ni waongo. Mi guy. Lakini mimi pia nakuaga tu muongo ka wanaume.
Lakini hakuna mtu mzuri though.
Mimi nakuaga muongo. Mimi
Ulidanganishwa na mwanaume umefanya nini?
Hebu tupe story.
Boy tu fulani mjinga. Alienda akasema eti tumekulana. Akaenda hadi akasema eti tumekulana roho.
But hiyo kitu inakuanga
Venye anakaa hata huwezi mhug, ni mtu hata huwezi hug.
alafu kuji explain ya kwa msee manze ni uongo.
I'm like, we alisema hivyo, ansawa basi.
Ashasema. So utadu. But inakuanga something.
Unajua ukikataa
Mbona uambie
Unaona?
watu wanadhani ni ukweli.
tena
Na ukikosa kuongea watu wanadhani ni ukweli bado.
Like unaona ni ukweli aongei. Lakini sasa boy mimi nilimwambia tayari nikulane na budake kuliko yeye. Na ni sura mbaya, si muongo.
Lakini mbona
Babake ako afadhali, mbegu yenye alitoa. Hapo ndo shida ilitokea.
aende aseme like
Nika experiment. Mimi hadi sijui mbona alienda. Okay, nilikataa kudate. Nika kajam, kaenda kuambia mabeshte yangu.
lakini hiyo ni utoto.
Odi mtu tumekulana naye, tumekulana roho.
Si mngebomba ya tu either way. Ushaandikwa, tuongee tu.
Sasa tuongee tu.
Tuongee tu.
Sasa utadu.
At least watu wajuange ni ukweli.
Alafu uko kwa ile situation manze we peke yako ndo unajua ni uongo.
Ai, omba Mungu usijipate situation yenye wewe peke yako ndo unajua ukweli.
We
Wa!
like umejitetea.
Unajua, it doesn't matter hadi.
It does.
It does.
Kama ni dem. But pia ina matter both ways.
Lakini siku hizi boys ndo amekuwa mdomo.
Mmekuwa na udaku.
Takis tu kama kijana mwingine. Oh, alinkiss tu mara moja. Alienda akatangaza.
Na ni ile tu by mistake.
Naiti ako na dem.
Ngoja tu kijana ulimkiss mara moja.
Mara moja.
Ushakuwa wake.
Azi, ilikuwa like a friend.
Like alienda kutangaza ushakuwa wake.
Alienda kutangaza, alienda kukiambia watu ni kama like as in, si kama friends.
Ngoja, mlikuwa mna kiss ka friends.
Mta confuse this situation yote na niko na mtu wangu potential anawatchigi hii kitu.
It doesn't matter, we bora tu alikisiwa.
Zi, bora alikisiwa. Sasa yeye kutoka hapo akaenda akatangaza, akaenda akaambia mabeshte yangu, huyu dem mimi nilimkiss, tushai make out nini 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 nini. Nikakumbuka kijana, unajua tulikuwa na primary moja. Alikuwa na susu kwa kitanda. Wewe nakungoja birthday yako nitakuaibisha wewe kijana wewe.
Bartholomew Onyancha.
Hey, mimi nitakuaibisha sikudanganyi. Wewe kwanza venye ulisema umenikiss, mimi nitakunulia Macintosh siku ya birthday. Venye sikutaji jina sahi. Na ako na dem na anajua dem yake.
Oh.
Na uzuri nikiongea hivi atajua ni nani. So weka ukijua niko tu na wewe.
Unajua the process ni ukimnyima ndo anaenda kuambia watu mlikulana, so like delay the process hadi siku yenye like mta fall off.
Zi, lakini hata si hivyo. Kufall off nini, weka upewi upewi. Kuna pretty boy privilege. Wewe mwenyewe ni kijana Mluya hata.
Waluya tena wakosea wapi?
Waluya
Zi, mi hadi Waluya wana shida.
Kijana Mluya.
Kijana Mluya is diabolical.
Kijana mwingine mjinga, ni mjinga.
Just what do you have to say about this?
Sa, kwenda huko.
mimi nasikia tu huyo kijana najaribu sana kufikiria ni nani.
Lakini
Mtajua tu very soon. Mtaona hapo Instagram yangu.
ukisikia tu msee anabaiwa Macintosh kameiva.
Mkiona tu nimepost hapo boomerang Macintosh hivi.
Ni mtu naheshimu.
Guys, come with me.
Lakini
Ni mtu naheshimu.
Ni kama.
So
Ni kama
Unaona ukimwona hakuna hata siwezi kusifu, ni matako, wewe ni mjinga tu, siwezi kusifu.
au utajua tu siku yake ikifika.
Ni kijana tu kijinga hata hakina akili.
unasikia wewe kijana?
kijana Mluya.
Mbona mko tribalic?
Mbukusu kwanza, hata ilikuwa tumlia mbukusu.
Ama Mluya ninamdescribe vile anakaa.
Na kwani Waluya wanakaa aje?
Kidogo afanane Flaqo.
Ai, lakini Flaqo ako on msee.
Yo.
Like Flaqo unajua ni dread zimemsaidia.
Angekuwa ana do walai.
Sasa imagine sasa huyu bwana kwa hivyo Flaqo na ana nywele. So, hizo lips like ati mbona mimi niliweka dread?
Mbona umeweka dread? Mbona umeweka dread?
Si ndo nisiibiwe, nimekuwa nikiibiwa.
Haya basi. Bartholomew Onyancha. Umesikia hiyo maneno?
Na wewe uko na mkisi, ni kama umebag mkisi rada.
Mi sina life experiences, nasikiza tu life experiences zenyu. Mimi mtu anaweza nidanganishia ati nilimbomboya.
We kwenda. Bumbaya.
Mimi anaweza nidanganishia nilimbomboya.
Unaweza pata umedanganyishiwa kwani?
Tumwambie story yetu.
Story gani? We.
Unaruka.
Umeanza kukua mjinga.
Tumwambie mbona siku hizi tunavaa smart.
Mbona mna match by the way?
Tumevaa smart wapi?
Niko hapa nyi mna match tu.
Hatuja match.
But hivyo ndo situation iko. Adidas, tunahitaji improvements ndo watu wanidanganyishie kama wanaweza ni bomba. Ama niweke dread.
Ati bomboya.
Nasikia watu
Azi usieke.
niweke dread.
Unajua uko na forehead kiveranda
Bomboya.
Sasa itafunika hivi.
tu. Azi mtaka Travis.
Nitakuwa tu naingia tu hapo archives hivi. Mademu wa Nairobi University wananipitia hapo.
Mademu wa Nairobi University wako na nini kwani?
But Nairobi University hawako hizo isa.
Unakuwaga tu maloya.
Pana msee.
Ma serious business ama unamaanisha?
But I need improvements.
Mashauri tu.
Wako tu.
Eish.
Mi hapo archives naangalia. Lakini sometimes sionagi hiyo kitu yenye watu wanasema.
Nini?
Ati archives unaangalia sijui warembo huku sijui shingo itavunjika. Sometimes kuko dry.
Si ndio wako? Wako.
Unaangalia hapo kwa like, ai, hapana, wako wapi? Wanapitia wapi?
Unasimama the wrong side man, unakuja kuuziwa sweet na machokora.
By the way, leo nimepotea na machokosh wengi.
Simama the right side. Wana hiyo side nyingine yenye kuna wanauzanga juice hapo mahali wanauzanga majuice na machakula hapo.
Hapo ndo wanapitanga.
Simama hapo. Leng leng leng.
Na hujaipata hata moja.
Uko tu hivi.
Bana wakunidanganyishia.
Si nitavunjika hata shingo.
Unawavunja shingo.
Napita tu tukiangalia tu haga.
So unaona msee, mbona mnasifia haga hivyo? Kwani haga ndio urembo?
Iko hapo ndio tuangalie msee.
Tunaangalia face card, tuangalie haga.
Siku hizi nasikia wanaangalia mabega.
Unajua lakini engoni.
Ati ni mama ya haga tu hivi kidogo wanaangalia.
Nani hiyo?
Na hiyo ndo situation.
Kwani tuliacha
Nimejaribu ninone lakini wapi?
kuangalia cleavage?
Nikinaona tu hivi wanaanza kuangalia mabega.
Nyi bado mko kwa cleavage. Si ni kama boys eti wanasema wanataka pink lips. Mafala kidogo najikaza niko na pink lips, mafala wanaanza kusema a little bit of ugly.
What? Si basi mimi niko safe.
Si sana.
Yo!
Ama mimi ndo siko exposed sana, nafaa nikuwe more outgoing.
By the way, jaribu kutoka toka. Maybe hata utapata kamtu kako huko nje.
Nipe amani kudanganyishie.
Amembombo ya.
Ya hata itakaa real kweli, sitaka nimemuumiza.
Si ndio?
Eh. Wa.
Naweza muumiza.
Nadanganya wananchi alafu na disappear for 3 months. Narudi na form yenye inaweza kuwa believable.
Wa. Ngori.
Mi nilikuwa nataka nikuwe governor. Jana nimefikiria kwa gari nikiwa governor. Mi watu wanaweza umia.
Alafu kuna zile mahesabu msee anafanyanga kwa matatu ma.
So je, nimekaa tu hivi tuna travel nafikiria tu ish Governor Shali. Napita tu na magari zangu.
Na usikue kama Karen.
Ajua titles ziungiana na jina. Governor Shali ina ring, hai ring.
Inakaa
Wewe kwenda huko.
Governor Shali ina ring aje?
MCA Shalin.
Bado i ring.
Azi.
Inaweza kuwa
Kama Esther Passaris.
Ina sound sikia msee,
Unajua shida, mnataka unajua
Esther Passaris kwanza inakaa pasta pasta hivi.
Passaris msee. Ajua jina yako ina sound ni kama huwezi amount to anything. Ati Governor Shali. Hiyo jina inakaa ina amount to anything.
Usiku hivyo.
Ajua jina yako ina sound Habanos hivi.
Awe matangu. Mimi hadi sijaienda club.
Tuingie zile ile table ya kina Shali ukiwa stripper huko.
Bado si unistripie ngome.
Saa aje msee?
Mnaanza aje? Mimi nitatoka tu hapa niwache mkifanya mambo zenu.
Zi, mnaenda wapi? Si ana strip tu hapa tunaona.
Saa tu.
Toa.
Toa.
Kwanza hata panda hapa.
Mnalipa ngapi? Mnanibea smocha.
Anything you want.
Na nikitoa shati.
Style zote.
Na nitoe trouser.
Kwanza hiyo.
Mko na ujinga.
Ajua hii stuff itaenda iwekwe kwa Opas alafu hii ndio ya mamangu.
Babangu apatane na Instagram waniulize huu ni wewe.
Ai, kwani ni kesho.
Mzuri hakuna place naweza patikana.
Mi babangu bado ako Instagram by the way.
Ni ngumu. Ni ngumu. Nikale, oh ni wewe. Zi zi zi. Aje sasa.
It's AI.
Yeah, by the way.
Ngoja by the way, mi venye nimetukosha ngoja niulize, nyinyi mnaamini uchawi?
It's AI.
Hey.
Msee, mi ni victim. Hata niwaambie story.
Yo.
Baada ya director anajua vizuri. Mimi nishasahau. So nikiwa mtoi kulikuwanga na huo.
Wewe ulijuaje ni ulikuwa mtoto?
Si niliambiwa.
Ai, nakajaba lakini
Ndio maana by the ndio maana niko na Adidas.
Lakini endelea, lakini
Sijui kama hii side nyingine. So nikiwa mtoi kuna na watu wako na jina ya mama ya Yesu ni Ops.
endelea.
So nikiwa mtoi kuna huyu mother anaitwa. Anaitwa nani?
Mary.
Mary something, Mary Rose, Mary something.
Nenda unaimbanga Mary.
ukiwa mtoi.
Nilikuwa mtoi.
Oh.
So like huyu madhe.
Sawa ndio alikuwa mkunga wako, ulizaliwa nyumbani.
Wajua unakaaje? Unakaa kama mtu mwenye parents wako related. I'm not even cousins.
Endelea wewe mchawi na uchawi zako.
Unakaa kuzaliwa nyumbani.
This story is over.
Endelea.
Ati mkunga alinifinya vibaya huko.
Si nilisema alikuvuruta.
Mnataka story ama msikii?
Aya, ongea, ongea.
Endelea.
So this madhe alikuwa ananipenda penda, si ndio?
Story ni yako.
So ni wao watu like wako na generational curses. Si curses, generational witchcraft, but ni curse sasa.
Uchawi.
But ni hiyo wenye wana release bila kujua. So like alikuwa ananipenda kunishika nikiwa mtoto. I had the hairs when I was back in the day.
Kabla akuroge, kabla akuroge.
Alikuwa anagombaniwa na wamama
Before, by the way,
Kabla akuroge, alikuwa tu
kushikwa.
before niroge.
sawa.
So alikuwa anapenda kunishika shika.
Walikuwa wanang'ang'ana kukushika.
Sasa ndo sasa akanirushanga hizo vitu msee. Nikakaanga hivyo tu.
Vitu gani?
Sijui hizo tu mauchawi hizo zinaitwaje kijana Mluya? Wewe ndio unakaa kuna hizi vitu. Unajua hizo uchawi hizo za watu.
Windi.
Wewe hizo but zile annoying hizo. Like uko nazo but hujui. So like akaniekeanga sasa sikukulanga for 6 months.
Oh.
Yo.
Like hadi mi
Sasa ulikuwa mtoto.
Ulikuwa una survive aje?
nilikuwa naambiwa.
Ulikuwa umeanza winning.
Nilikuwa naambiwa.
Wewe niko niulize maswali.
Susikie nikwambie. Nilikuwa naambiwa na mkoro ati alikuwa anasema ati limefika point melody sauti imeisha, anaambia mzae ati kakikufa uniamshe.
Kai, kai, kai.
It was that bad. So sikukula for 6 months. So sasa inahitaji saa like kufeed 6 months straight, sikukula.
What? Ngoja.
Sasa urogi ilikuwa gani, ulirogiwa aje like?
Kikufuni amshe.
Nilipata hivi mavidonda hivi kwa mdomo nimevura like I cannot
Hiyo ni windi.
Na alifanya hivyo akitaka.
Oh, crazy.
Hakuwa anajua ni ile tu like uko nayo iko passed on to you, so like when you utilize vile unataka, but say ajui.
Oh. Hey, crazy, crazy.
Ah, we dedi bana.
Na hii yenye watu wasi wanasemanga like tuna date alafu
Mnarogana mkifanya sex.
What?
si kurogana.
Ati?
Oh.
Oh, hizo za covenant.
Maties, ma soul ties.
Ma soul ties.
Soul ties.
Soul ties inakuwaga tu mi hiyo ndo naogopa na bodies.
Umejiwekea
Si mkikulana sio exchange like hiyo ni soul ties mko nayo tayari. Mi naaminigi hivyo, naona siwezi kuwa na body. Siwezi risk kwa ho. Mi naweza teseka.
umebebana tu na mavitu za msee.
Covenant ni hizi zenye hawa watu people are nasty out here. Unakulaje mtu akinyesha?
Hivyo tu.
Ah, people are
Fuck.
Madem.
nasty. Oh my God.
Yo.
Angalia umati.
Call me demon. Call me demon Salvatore.
Unatoka ukimpaka. Uliona boy mwenye alisema eti alikula demu yake akiwa ananyesha.
Hapana tu hivi tu.
Akatoka na damu akampaka hapo eti simba.
Simba.
Kai, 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 kai.
But mi sijui. Maybe unajua wanasemanga vitu zenye hujui haziwezi kuaffect. But hizo ni some, but ni vitu za spirituality bado, ni spirituality and stuff.
But vitu like vitu zenye naamini ndo zinaweza ni affect.
Sam, hadi kazi yangu amini Mungu.
Like uko na hiyo belief.
Kazi yangu eti amini Mungu. Yeye anaamini ukikufa.
Niko na atheist hapana.
Kazi yako amini Mungu.
Like okay, yeye anasemaga unaona mimi venye kwa naulizaga mtu akikufa nini na happen.
Hapana, hatuwezi bishana na msee kaa huyo.
Si hakuna mtu anajua like ukidedi nini na happen. Sasa mimi nikamuuliza, wewe unaona ukikufa nini itakufanyikia wewe na venye unakuaga tu hivi? Akaniambia eti you are judged to what you believe in, to according to what you believe in. Like yeye akidedi, yeye amini kitu, yeye atakufa tu akuwe hapo.
But mi nasemanga.
Si tukidedi venye tunaamini Mungu, ni Mungu atatujudge.
Hiyo ni uongo.
But mi nasemanga
I apply hivyo.
Wewe ushaikufa, we relax.
Yeah, Z, I apply hivyo. As in, chenye tunaambiwangwa ni ukweli to some extent you are judged to what you hold to ama what you
You believe in.
si to some extent mi director aliniambia hivyo.
believe in.
Aliniambia hadi atheist like wenye walikuwa like hiyo the word of God haikuwafikia, but like they were good people, they did the right thing, but wataenda heaven hadi kawa kwa Kristo.
Sasa au
Wewe umesikia heaven ni 116 peke yake ndo anaenda heaven hii dunia
Hata mi na believing hivyo.
nani
mzima.
We acha
alipiga hiyo hesabu?
We, si ndio simsome Revelation.
mchezo. 116.
Ni 100 and something.
Inaweza kuwa kila mtu anaenda church anajituma
Tutatoboa kweli.
But mi ningesema tu advice ya kazi.
Tutatoboa.
Mwambie there is a God, mwambie aombe.
Anajua, si ananioga nikiomba
Man.
Kama mi
sana yeye.
Like mse umereziwa
naombanga like 5 times a day.
si lazima
Sawa.
na unaoni
tujue.
See, si kila kitu inahitaji maombi, vitu zingine ni logical solutions.
Na utoki
If you are hungry, eat.
Hii yako nayo ni maombi. Yako imekataa.
nakulanga tu maombi.
Unakaa unakulaga ka fundi.
Lakini si mbaya kuomba by the way. But si
Ujipawa, amekunywa ujipawa bado anaomba chest yake ampunguzie.
So leo kwa title ya hii podcast itawekwa hapo skinny host.
kujipawa
Whatever, mtaweka tu.
mayai.
Mimi nikikuwa sahi topic tena, I will bombast you, not metaphorically, not poetically, straight up bombast you.
Imagine hakuna kitu unafanya.
Haya, hata nisijisikie kwa topic tena.
Topic.
Ni wewe tu nataka kuongelea.
Ni mtu aniongelelee tena aone.
Ratatouille.
Hii iko sawa. At least alikuwa na target.
Lakini si unaona unakaa hiyo Ratatouille. So umewatch Ratatouille?
Si mimi niko on.
Unakaa yellow yellow.
Ako kapanya kanajua kupika. Aki, nilikuwa na watch naona tu real like the whole time was just seeing him like
At least I remind somebody of something. I'm not lost.
Uko tu sawa.
Tunataka sasa to progress ranks.
Gani? Kuna ranks gani? Oh, nilikuwa niwaambie sasa hii story ya uchawi. Mimi najua siamini. Kwanza babangu hawezi amini. Mimi my dad says like, uchawi, ukiamini uchawi ndio itakufikia.
Si kwa every family tu kuna hizo story tu za uchawi chawi, ati sijui auntie nani ako na nyoka kwa maji, sijui nani ako na nini.
Usikii kwetu hakuna.
Si ndio?
kuna nyoka kwa maji.
Kwetu sijasikia.
Kwanza hii Kikuyu kwanza zinafaa zikuwe nazo.
Hakuna, walai hakuna.
Kwanza side ya Masa ama sijui side ya nani.
Saidia mamangu hata wote ni walevi.
Na ya
Which is a good thing.
Walisharogwa.
Which is a very good thing.
Walisharogwa.
Afadhali mlevi kushinda mchawi msee. Like unaishi na mchawi.
Nasaidia mzai.
Hao nao wameokoka.
Mi saidia kwetu kila mtu kuanzia kwa babu yangu.
Saidia babangu ni makanisa.
Wote watakata. Babu yangu si sana, babu yangu siku hizi anatumia tu wine like ya kunywa.
Hey.
Lakini from first born wa kina babangu hivyo tutakata nao kwanza sasa hivi venye naweza kunywa tutakata tu nao wote.
Ulikuwa unasema uchawi usidirect to
Kwetu ni
Saa
drugs.
kwetu familia yetu hata sidhani unaweza peleka uchawi.
relax.
Utakemewa.
Wewe labda ndio hujui siri za familia.
Mbona unapeleka? Kwani uchawi ni kitu, ni kama investment tunapeleka
Wewe.
Zi like huwezi enda ukiwa
uchawi.
Si ndio, si ni investment, utapasa aje dau?
mchawi. Huwezi enda ukiwa mchawi.
Si unajua na invest kwangu Susikie.
Uchawi itumikangi for anything good, ni ya vitu mbaya.
Inatumikanga ka?
Wewe kwani basi kwa uchawi ingekuwa inatumika for anything good, watu wangekuwa wanaenda wanalipa wanaroga wakuwe rich.
Lakini kama mimi ningekuwa mchawi.
Mimi ningeenda nilipe nirogwe nikuwe tena fat.
Ala sasa ukikafata kaje?
Sasa tutakaaje?
Mimi sipendi watu wanono hadi.
Si like fat, nitoshane average.
Wewe unataka kunona?
Ha?
Si kunaona nikuwe average.
I'm not fat. No, I'm not fat shaming. Lakini hii ndio issue sasa, watu wanono wanakuwaga na issue.
So mimi skinny shame. Nikuwa na Wamboi wa Jakehe.
Ah, usiniite hivyo tena walai.
Ni nini? Unasikia vile unasikia hivyo Wajakehe. Sasa hivyo ndo mtu anasikia.
Kichwa malenge.
Wajakehe.
Kai.
Acha niseme, unaona skinny people like mi, hata nikwambie mi mtu hawezi niambia nimekonda nikasikia vibaya. Tumezoea kukua skinny shamed and people don't take it as an issue. Ambia tu mtu mnono na umenona.
Body still, lakini watu wanakuambia umekonda.
Body shamer, sijui nini. Atu mi watu wanono mi unipea stress like mbona unanona, hebu konda.
Nyi watu wanono.
As in, kuna kunona different na nimewambia. Kuna kunona utajiri.
But by the way, si sasa tumekona by choice. Tunaweza amua by the way tunaona.
Tunaweza amua kunona.
Ni vile tuko Kenya. Sometimes you need to sprint.
Mi machakula huku, unajua nimerealize machakula za huku hizo tu McDonald's ndo zinafaa.
Lakini body is still, alafu msee anakuambia umekonda.
Nani huyo?
Kwanza wazazi.
Tunani wacha ujinga.
Mbona nikumbusha, si ndio?
Time imesha.
Sinajua nimekonda. What's your problem?
Wazazi.
Acha na wazazi. Wazazi wako sawa. Mzazi anakutakia vizuri.
Mzazi anakuanga tu, na wewe unakonda tu.
Mzazi anakutakia vizuri.
Uelewi mwili ni chai.
Si ndio? Kijana Mluya. Si ndio? Mzazi anakutakia vizuri.
So kunaona inakuanga choice.
Kunona pia ni choice. Wewe pia unaona ukinona unaendelea tu.
Mbona unaona?
Si unajiangalianga kwa kioo. Wewe unaendelea tu.
Hadi lazima ujiangalie kwa kioo.
Like we hata unakaa tu kidogo tu hivi, mkono tu inafura tu.
Unasikia kitanda inaendelea kustrain.
Uko tu sawa, mkono inaendelea kufura, I'm like unakuwa tu mzito mpaka kupumua ni shida.
By the way, kuna wase naangalianga unashangaa, na ulifika aje hapa msee? Unajaribu
Mimi nimalize show. 9 minutes zetu zimeisha.
Tulia, endeleeni kunona.
Kuna kunona different. Kuna watu wamenona vizuri like huyu anafaa tu kunona like wewe uko sawa.
Mimi nafaa kunona.
Unaona ka tukisema, oi, I'm going to be boy, hii itanikata. Unaona Tiki Sandra? Unaona yeye amenona utajiri, like she knows how to keep. Anajibeba vizuri like unafurahi hata amenona like uko sawa msupa.
tiki.
Huyu mwingine mwenye ame lose weight, mwenye ame lose weight juzi ndio tumesema ako on.
Tikiana.
Huyu vile alikuwa amenona, ni nini unanona hivyo?
Ulifikaje hapo?
Unafikaje hapo?
Hata unaonyesha nani?
Watu wananona pressure, unafura tu.
Tena niache kusema hivi na vile nimenona naona huko.
Bado hujanona. Hii sasa iko sawa like wewe si mnono.
Ni maintain.
Uko sawa, uko healthy. Kuna tu watu
Haya basi. Tumemaliza kunona. Director amesema tumechelewa na 9 minutes zetu zimeisha.
It's a wrap.
Leo tumefanya podcast gani?
Kai.
hadi nashangaa.
Haya basi, podcast ndio imeisha. Tuonane next week.
Subscribe. Oh.
Like, subscribe,
Oh, acha ni close.
Mwambie cut.
comment.
Bado amecut. Hii na roll bado. You. Sasa niseme.
Shout out to
Closing remarks. You are not a body with a soul. You are a soul with a body.
Mchungaji.
Unasikia hiyo?
Shakespeare. Clock it. Uko sawa.
Hujaelewa kijana Mluya.
Elewa.
Itabidi tu translate.
Haya basi, Friday here for you. Mimi naweza kuwa host kweli.
Same time, same place.
Mgoje tu kijana wa Shamaho. Mimi labda tu nikuwe tu side host. Tuonane next week. Same time, same place.